Kwa jina naitwa Rashidi Omari Mohamed. Niliyoyapitia au niliyokutana nayo katika steji za ukuaji katika maisha ambayo nilizoea kuishi. Kwanza na kuanza nilikuwa mtu mshenzi, mtu mtukutu, mjeuri, nisiyesikia la kuambiwa la kuadhiniwa. Ila sasa hivi nimebadilisha mfumo wa maisha, ni maisha yamenibadilisha kiupana, yani kiukubwa zaidi. Before nilikuwa panya road, nilikuwa mwizi, naiba, napola mikoba, vitu vya watu. Tulikuwa tunavamia majumbani, tunawajeruhi watu, tunawaumiza. Zamani kabla sijaingia kwenye upanya road, nilikuwa naishi na familia yangu na babangu na mamangu. Ila kabla hajaondoka mzazi wangu wa kwanza wa kiume ambaye babangu marehemu, nilikuwa naishi maisha mazuri sana. Nilikuwa nazingatia shule, naenda nasoma shule. Ila toka alivyokufa baba kidogo maisha yakashuka chini kiuhalisia. Nikaa nashinda maskani navutavuta bangi na ndugu zangu maeneo ya Mwananchi Tabata, nikaa navutavuta bangi na kama maskani nikaanza kulewa, ndipo nilipoanza kujihusisha na vitendo vya ovyo ovyo vya uhalifu. Niliposhawishika mimi, nilishawishika sababu watu walikuwa ndugu zangu wanavaa vizuri, mionekano yao, wana hela, wakija maskani hawatii huruma. Sasa mimi kila siku wakija wananikuta natia huruma kwamba sina hela, muonekano wenyewe sina. Kwa nikataka na mimi nifanane nao, niwe kama wao, ili niweze kuisaidia tena familia yangu, mama yangu, wadogo zangu, kaka zangu. Ndipo na mimi sasa nikaanza sasa kukwapua. Nilianza wizi wa kuiba kwa mikono, kwa kutumia silaha, kujeruhi watu na mapanga. Tulikuwa tunatoka watu wanne, sometimes watano, tunavamia sehemu jioni saa 12. Siku ya kwanza nilikuwa muoga kiukweli. Siku ya kwanza, first of all, siku ambayo nilianza nilikuwa muoga. Siku ya kwanza tulienda kuvamia kwenye duka, nakumbuka alikuwa anauza mwanamke, dada mmoja, kwa jina sasa siwezi nikamtaja sababu siwezi kumjua. Tulipita, ilikuwa kama misa ya saa 11 hadi kwenye 12 kasoro. Sasa tulipofika pale nilishangaa ndugu zangu tu wameanza wamekurupuka, wameingia dukani. Mimi nikapigwa na butwaa, nikabaki nashangaa hiki nini? Ndio nilikopo nao, lakini watu wameingia dukani, wamemjeruhi dada watu, toe hela, wengine wamechukua sijui mijuisi sijui nini. Mimi kiukweli sikuweza kufanya kitu chochote, nilishia tu kuangalia mpaka ndugu zangu wanatoka wanakimbia. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Juma ndio akana, wewe Rashidi, Rashidi, Rashidi kimbia, Rashidi kimbia. Ndio kabisa mimi akili ije ya ufasaha nikimbie. Nikimbie. Nilipofika maskani chini kule bondeni, tumeweta Che Guevara, wakaweka vichenchi vile walikuwa wamechukua vipo kwenye boksi, hela, noti hela za sarafu, wakamwaga chini, tukagawana. Mimi nikapewa tu hela kidogo, ilikuwa kama shilingi 16,000 kama sikosei, 16,000. Tukanya, kulikuwa na mitungi ya bia, mibia bia, mikevanti mikubwa, tukanywa kanywa. Siku ikawa kama vile kwetu ikawa imeishia hapo, kila mtu akafuata direction yake. Ila kidogo kidogo hiyo kidogo kidogo ndipo nilipoanza na mimi kuwa na uzoefu wa matukio, sababu tukio la kwanza likazaa tukio lingine la pili, likazaa tukio la tatu. Ila siku ambayo tukio lilifanya nikamtoa mtu damu, tukio la nne kama sikosei. Tukio la nne ndio lilifanya nikamjeruhi mtu. Hiyo first time tulienda kuiba, kwenye kuiba tulimwibia mwanamke mkoba, akaning'ang'ania shati. Mwenzangu alikimbia upande mwingine, mimi nikataka nikimbie upande mwingine, akaning'ang'ania shati, akawa ananipigia kelele. Sasa mimi nikashindwa kitu cha kusema nifanye. Kuna brother mmoja ambaye siku kwenye tukio nilikuwa naye anaitwa Baraka, marehemu sasa hivi. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amina.
Yeye ndo alinisaidia, alinipa changamoto ya kusema kunifumbua kwamba nifanye nini. Alinirudia, alipofika alivyorudi akamkamata yule dada akamwambia, nilikuwa nina kisu nimekishika, mtoboe. Yaani sikia tu aliniambia kauli mtoboe. Sasa mimi kwa kutokujua wala kujali nilichukua kisu nikampiga sehemu, nahisi si kumenya kwenye bega, si nahisi kwenye bega, nikamchoma kwenye bega. Dada alipiga sana kelele, alafu kuangalia kwenye mpochi ambao mtu ambaye tulimwibia alikuta simu mbili, nakumbuka ilikuwa Nokia X2 zile za batani nyingi na simu kubwa smartphone ndio zinaingia ingia, si Tecno na si Tecno hizi hizi. Nikajiuliza namtoa mtu eti namuumiza mtu kwa kitu chenye cha kipumbavu kama hichi simu. Alafu sasa angalia hela yenyewe tu kwenda kuuza vitu wenyewe kwenda kuuza mablaza, hela niliyopata na kitu nilichokifanya ndo nikazidi kujiona mimi mpumbavu, ila sikuchoka kwa sababu nilikuwa na uhitaji niwe na muonekano mzuri na mimi nionekane na hela, nipate hata kipindi hicho hata wachumba wenyewe sina, nipate hata mchumba, hata wanawake na mimi na mademu kama wenzangu. Kwa hiyo kabisa tu niachane tu na maisha, niende nifanye tu ninachojisikia mimi, yaani nifanye tu kile ambacho ninachokiona mbele yangu. Sasa kuna siku nakumbuka ilikuwa saa 7 mchana maeneo ya Vingunguti, tulikuwa Vingunguti, kulikuwa kuna show, kulikuwa kuna tamasha la EFM, nahisi tamasha la EFM. Sasa hiyo siku ndo nilipotoka na nafsi ile ya uoga, nikaamua sasa bora niwe jambazi au niwe jangili au niwe mtekaji, yani vyovyote tu niwe hivyo hivyo, sababu nilikutana na watu ambao sikuwahi kufikiria nitakuja kukutana nao katika maisha yangu, sikuwahi kufikiria labda nitakuja kutembea nao katika maisha yangu au kupiga nao story. Hiyo siku ndo nilikutana na Panya Road ambao mimi kidogo ndio nilikuwa najiona Panya Road, ila hali sasa ni Panya Road ambao yani wale ndio wa si niseme wa ovyo ovyo au wamejisusa au wametelekezwa, ni ambao wametelekezwa. Hiyo ndio siku ambayo kiukweli hata kwenye tamasha, nilipo kwenye tamasha mambo waliokuwa wanafanya, sababu kama unavyojua matamasha haya matamasha makubwa makubwa kunakuwa na kadamkeni, yani mchanganyiko wa watu wengi, mchanganyiko wa watu kwa watu walikuwa na yani ndio, japokuwa ulinzi ulikuwepo, polisi walikuwepo, serikali ilikuwepo, ni kama serikali kwa ujumla, yani ilikuwepo polisi, sijui madaktari, watu wa kusema kusaidia huduma ya kwanza nini, wanawavamia watu humo humo kwenye tamasha ndani, wanawavamia watu, wanapiga mapanga. Na nikajiuliza, mapanga wameingia nao vipi humu kwenye matamasha? Sababu vitu vingine ni vya kujiuliza, sababu getini pale kuna walinzi kupita lazima tusachiwe, lakini ndani watu wana mapanga wanajeruhi watu, kwa sababu kutokana na ule umati wingi wa watu inakopo ni nyakati ngumu sana kusema umsaidie yule, umsaidie huyu, umsaidie huyu, inakopo vigumu. Tulikuwa vibaka yani Panya Road karibia 200 au 300. Ndipo sasa ikaanza sasa, nilikuwa nasikia tu Panya Road, Panya Road kwa mara ya kwanza kutokana mimi mwenyewe katika Panya Road nilikuwa ni mmoja wao wa Panya Road, nashuhudia kwa mara ya kwanza. Da, Mungu jamani, atunusuru, atunusuru hata vizazi vyetu vipate nusura, viwe na maisha, vipitie maisha ambayo tunapitia sisi. Kwa sasa hivi Tanzania tupofikia maisha magumu, vijana wengi wapo mtaani hawana kazi, hawana ajira. Ndio siku niliamini kama vijana wengi hawana ajira, hawana kazi, wanahitaji wa kushikwa mkono wafikie hata sehemu. Japokuwa ilikuja ajira ya bodaboda, lakini bodaboda sasa hivi imeshakuwa tena sio kazi, kwa sababu vijana wengi bodaboda wanatumia kwenye mazumuni yao wao kama wao, wengine wanaiba, wengine wanafanya nini, wengine. Siku nimeona kati ya wananchi wengi kuumia, ile siku ndio nimeona watu wananchi wengi wameumia, yaani zilimwagika damu, kwa sababu kila tulipokuwa tunapita mpaka nakumbushwa, ndipo mwanangu marehemu Severius baadaye tulipoenda juu kula chips barabarani, alimwambia ndugu yangu, maisha hamna mtu ambaye atakuja atakushika mkono atakwambia bwana, hapo fanya hivi pale, fanya hii.
Tunapoishi sisi na umeamua maisha yao yachague uishi, ishi kama ilivyo. Kama unaona una uoga ndani ya moyo nafsi yako, akanipa ofa moja kwamba ukijisikia kwamba unaenda kwenye matukio, jisaidia haja kubwa kwanza, upunguze gesi mwilini ili usiingie baridi, usiwe na moyo wa kuogopa. Kweli nilifuata ushauri wa ndugu yangu, na mimi nikajipa roho ya kijangili, nikaa sana mimi na moyo ule. Kabla sienda kwenye tukio, kwanza nakunywa pombe nyingi, afu naenda kujisaidia haja kubwa. Toka hapo nikabadilika nafsi na akili nayo ikabadilika, nikaa mshenzi mshenzi mshenzi, mjeuri, mtukutu. We acha tu. Nikabadilisha formula sasa, maisha rasmi, nikabadilika, nikaa sasa mimi kama Rashidi, nikabidi niende sasa kama Rashidi, nikabadili na jina, nikabidi nijiite sasa John badala ya Bashiri ya Rashidi, ili nifanye na ndugu zangu. Ndipo sasa nikaanza sasa mimi matukio ya kishenzi, nikaa naiba, nakata watu mapanga bila kujali wala kuogopa wala kujiuliza katika akili yangu ile ya uelewa utimamu, bwana, hichi ninachokifanya sahihi kweli? Ila nilikuwa nafanya kwa kuwa nilikuwa na hitaji ya kufanya. Tukio langu la kwanza nakumbuka kulifanya nikasifiwa na ndugu zangu. Kuna siku tulienda kuiba afu nikapewa panga nishike. Siku ambayo nilipewa panga nishike, bahati mbaya wakati tupo kwenye tukio la wizi, kuna mtu alikuwa anarudi kazini, na hii sijui anarudi kazini kama kwenye saa 6 hivi ndio kwenye saa 7 kasoro. Alafu sasa kuna sehemu ilikuwa tunamvunja mtu nyumbani kwake, tunaiba TV. Sasa ibidi mimi nihangaike na ule ofisa nimkimbize ili watu wafanye tukio la yaani, nikaonyesha sasa ile roho ya utu, yani ile roho ya kujiamini, nikajipa ile confidence ya kujiaminisha kwamba nimejiamini afu nimejikubali. Na kweli Mungu alinisaidia, alinishikilia, nikafanikiwa kwa hicho kitu. Nilipokuja kurudi kwa ndugu zangu, tumefanikiwa kuondoka na mali, ndugu zangu akanikwambia, ndugu yangu kweli sasa hivi kweli umekuwa kweli mfanyaji kazi. Uweza amini ile siku nilipewa hela nyingi 80,000 kwa mara ya kwanza toka nimeiba, nimeshika hela nyingi, ndio hiyo 80,000 nimeshika siku ya kwanza. Kwa kuwa nilikuwa na muonekano mzuri na mimi nikaa naonekana kama wenzangu smart, msafi, tofauti na before nilivyokuwa. Ndugu zangu wanaishi hivi, basi na mimi kwanza leo itabidi nianze kuishi hivi. Toka first year nikawa matukio sana, sasa matukio, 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 matukio. Nikaa nafanya matukio, nikaa navunja nyumba, tunaiba, tunavamia watu usiku, tunaibia, tunawajeruhi. Ile siku nilibaki mimi kama mimi, ndugu wangu akanikimbia akaniacha. Yaani nikajua kama raia nao wana hasira. Sikuwahi kupigwa, sikuwahi kupigwa, ila ile siku nilipigwa. Japokuwa katika viboko nikutana navyo, kesi kipigo, ile siku nilipigwa kwa mara kwanza. Yaani katika vituo ambavyo nilikutana nao nifanya nishaye kupigwa pale, siku niseme sikupigwa, niliguswa, nilipigwa, nikapelekwa polisi. Polisi kabidi nasema mamangu, kwa sababu mamangu maisha yake anajua mwenyewe, kama ya kwangu magumu tu, sababu kama ningekuwa na maisha mazuri ilhali nisingekuwa na maisha ya kusema ninamwibia mtu vitu. Mama alinifuatilia, alinipambania mamangu akanitoa. Akakaa na mimi chini akaniambia, mwanangu, maisha kiarakia sicho. Kaa tuliza akili, utapata mwanga wa mafanikio yako ambao wewe unataka. Nenda hata VETA, kajifunza hata ufundi, kozi nini, hata gereji. Bado nilimbishia mamangu. Nikataka maisha yale ambayo nilikuwa nayataka niwe nayo. Weza mimi katika kushangaza wezi wengi wengi mjini Panya Road wengi na wanaiba wanapata hela, lakini pa kulala yenyewe hawana. Tunalala nje, tunakesha nje. Yaani sisi ni muonekano tu mbele za watu, tunaonekana kavaa vizuri kapendeza, lakini sina shuka, sina godoro, sina kitanda.
Sina chochote, yani kwamba nitaenda kulala kwa kina Chamchina. Sio kwa kina Chamchina kwao, aba geto kwake sio la hasha. Kwao, yani kwao na mwanangu, yani kama vile mimi kwetu nitachukua vibaka zangu watakuja kulala kwetu. Kwetu wenyewe ninapolala mimi na chini. Kwa maana ndugu zangu nao wakifika talala chini. Kasema sasa sisi tunaiba nini? Tunafanya nini? Kuna mwanangu mmoja yupo sasa hivi anafanya kazi kiwanda cha mikate Magomeni hapo. Yeye naye ndo alitufanya kama vile tukungusuke akili. Tukiiba tunaekesha hela, tunaekesha hela kwenye magodoro, tunanunua godoro mdogo mdogo, tukanunua godoro, tukanunua kitanda. Ila vitu vingine vyote kuanzia TV, si redio, hatukuwahi kununua. Tulipata sababu tulikuwa tunaenda kuvunja, tunapata TV, tunatundika, tunaangalia. Tukawa tuna chumba tunakaa watu karibia hata 6 au 8. Ila at the end of the day chumba chenyewe tukakikimbia, sababu kuna siku tulienda kuiba Mbezi Makabe. Simu ndo ilituponza. Simu alikuwa mdogo mmoja hivi marehemu naye Jux, akauze Manzese. Yeye akaenda akaitumia. Kama unavyojua serikali nao jua ina mkono mrefu, ikamtraki wakampata. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa kama saa 7 mchana, saa 7 mchana tulikuwa nimepika ugali. Sio tulikuwa tunaenda tukachukua dagaa, nipo na mwanangu Severiusi na nyanya za kachumbari. Yaani kitendo cha kutoka tu kwenda juu kuchukua mboga na nyanya za kachumbari kurudi geto. Hatujafika hata geto tulipokuwa tumepanga. Nahisi nikafika nikutana kwenye begi na shilingi 180,000 na simu ndogo na vitambulisho vyake nikatupa. Kweli huwezi amini, nilifanya furaha tu ya kunywa pombe, nikanunua nguo, nikavaa jinsi mpya nini, shati mpya, pensi mpya, boxer mpya, kofia, sendo mpya. Nikalewa, nikana muonekano mzuri. Ila yote juu ya yote, yote juu ya yote. Kuna tukio nilikuja kulifanya Magomeni, nataka tumvunjie mtu nyumba yake, afu hatukufanikiwa kuvunja, tukakamatwa. Hicho ndio kitu kilichonifanya mimi niache maisha ya uhalifu, nitafute hata plani ya kufanya, sababu nilikatwa na mapanga. Unaona alama kichwani, nilikatwa na mapanga ya kichwa. Nikafikiria, daktari aliniambia nisisikize headphone, nisisikize mziki kwamba nitachanganyikiwa. Nikijumlisha na mapanga ambayo nilipigwa nao kichwani, nikasema ndo akili itapagawa. Nilichukuliwa hadi Mburahati polisi pale tukawekwa, tukatolewa Mburahati tukaitwa Magomeni polisi tukawekwa, tukatoka Magomeni tukapelekwa Oysterbay tukawekwa, tukatoka Oysterbay tukarudishwa Magomeni polisi tena tukawekwa, tukatoka Magomeni tukarudishwa Mburahati polisi tukawekwa, tukapelekwa Segerea. Hiyo nilienda, nakumbuka nilienda Keko. Keko nikakaa miezi 9. Sababu kesi iko haina mashiko, hamna mlalamikaji wa ile kesi, tukaachiwa kifungo 255 kifungo huru, tukakamatwa na askari tukarudishwa polisi tena Mburahati. Mburahati nikakaa miezi 3, mpelelezi akaniambia nimpe 600,000 nitoe. 600,000 nikawa sina, nikapambana pambana, nikamtafutia 300,000 nikampa, nikatoa zamana, nikatoka nje. Nilipotoka nje nikakutana na blaza mmoja hivi ambaye mimi ndo naona kama vile nuru yangu au ukombozi wangu, kwa sababu alikuwa ananikubali, bwana Mungu mdogo wangu wewe, njoo bwana Rashidi, ipo hivi ujue mdogo wangu sasa itabidi twende site. Yule brother ni engineer, ni engineer decoration, engineer madeko decoa, kufunga madizaini ya kwenye bodi nini ya kisasa. Ndio nikaanza kwenda naye site, nikaanza kujifunza. Na kweli kwa kuwa niliamua ku give up, kabidi nguvu zangu zote nizitoe kwenye maisha ya kufanya rodi, kwa kuwa niliyoyapitia, nikazika kwenye ufundi, nikatuliza akili zangu kwenye ufundi, nikaweka akili yangu yote nikaichanganua kwenye masuala ya kujua kile ninachokipambana, ninachokifanya. Mpaka leo hii unavyoniona ndugu mwandishi, mimi fundi, hata kama wewe una chumba chako na nyumba yako unajenga, mimi nafunga bandari, Nafunga bodi, nafunga design yoyote ya bodi ambayo unaiona yeye kwenye simu yako, si Ulaya si wapi. Mimi najenga kupitia katani na mfuko wa spasina, nabandika mikanda, ndio maisha yangu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nawasihi vijana wenzangu, wizi upo, afu wizi hauna faida ya wizi una majanga. Usipoacha nafsi yako bado mapema kijana, basi utapata kilema.